Akaanza muziki watu wamemdharau sana ujue. Uongo kweli? Sana. Lakini leo katika nchi hii mimi ndo mwakilishi wa kwanza kwenye muziki. Uongo kweli? Wakati naanza kaongea sana, oh huyo eti sio hajasomea muziki, sio nikasema wewe njoo na makaratasi yako ya muziki, afu mimi natoka na elimu ya mtaa, afu tulete matokeo nikuoneshe maajabu. Kama kuna kiumbe chochote kinafanya muziki nchi hii kinaniweza kisogee mbele yangu. Kama kuna kiumbe chochote, niwaambie kitu, Kigoma wewe. Hapa katikati ilikuwa niko na harakati nyingi za kimataifa, huku nyuma kwa kuna dharau nyingi za kijingajinga. Nikasema hawana adabu hao. Nikawatia misumari. Misumari inaitwa shikeni adabu. Niweka na misumari, nikaka namba 1 2 3, nakuja kenge yote nasogea hapa. Mpaka sasa hivi nataka tushamaliza ndio watu wanaanza kusogea sogea tu. Lakini ile nilitoa kwa kuwashikisha adabu, kama shikeni adabu na mtoto huyu wa Kigoma, shika adabu.
Yes, ni Upupu Info, mabibi na mabwana, karibuni sana. Hizi ni information zilizotokea za moto moto. Uchambuzi utakuja kukufikia hivi karibuni. But for now nimekuletea taarifa ya Diamond Platnumz akiwa pale pande za Kigoma. Ame take headline baada ya maneno yake kadhaa kuyazungumza akiwa kwenye jukwaa wakati anamnadi mgombea ubunge wa Kigoma mjini Baba Levo. Diamond amezungumza maneno yenye ukakasi na makali kidogo, na hiyo ni baada ya of course kuelezea namna ambavyo yeye amekuwa kinara kwenye mziki wa Tanzania, lakini vile vile hata zile project tatu alizozitoa alitoa for the purpose ya kuwakanya wasanii wenzake wa Tanzania kwamba yeye ni mkubwa, yeye ni namba moja. Zile akasema kwamba zinaitwa Shika Adabu Project. Kwa hiyo Diamond wakati yuko pale Kigoma anafanya hiyo show na kumsupport rafiki yake Baba Levo. By the way, mimi nimependa sana huu karibu na urafiki ambao anatuonyesha Diamond na Baba Levo, Baba Levo na Diamond. Naweza nikakuuliza wewe rafiki yako anakusupport kwa namna gani? Hii support ambayo Diamond anampa Baba Levo ni ya kiwango cha lami, extra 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 large. Huu ndio urafiki wa kweli, na it seems like Diamond amekuwa akikukubali, anaonyesha ile support ya moja kwa moja. Yaani akikunjua tu, akikuongeza kwenye maisha yake, atakupatia, atakuhold kwenye jambo lolote lile, iwe wakati mgumu, iwe wakati mzuri, huyo anabaki kuwa mwanao tu. Ndo hiki ambacho tunakiona kwa Baba Levo. Unakumbuka ratiba yake anasema kwamba haikuwa nzuri kabisa ya kwenda kufanya hizo kampeni pale Kigoma, lakini alifanya kwa sababu ya mshikaji wake. Amekodisha private jet ya kumtoa Dar es Salaam kwenda Kigoma. So back to the point, kwa yale ambayo ameyazungumza Diamond kupitia jukwaa hilo, akasema kama kuna kiumbe chochote kile kwenye nchi hii kinamuweza, kisogee mbele kishindane naye, umeona, au kisogee mbele kwa ajili ya mapambano. Akasema yeye ndio mwakilishi wa kwanza kwenye muziki, hakuna kenge yoyote ambaye amezigusa ngoma zake tatu, Msumari, Nani pamoja na Sasampa. Umeona bwana. Akasema alikuwa yuko busy na project zake za kimataifa. Sasa akaona kuna watu kama vile wanamkosea adabu hivi kwenye taifa. Kwa hiyo akaachia chuma tatu, misumari mitatu. Misumari hiyo yeye toka ameachia, namba 1 ni yeye, namba 2 ni yeye, namba 3 ni yeye. Kwa hiyo hakuna msanii ambaye anamuweza Diamond kwenye taifa hili, na kama yupo basi asogee mbele, ajitokeze. Maneno ya Diamond wakati yuko pale Kigoma. Sasa mimi nimefuatilia vizuri na sema hilo neno kenge hilo ndo noma sana. Nimefuatilia vizuri kiukweli, nimekuja ninajiuliza tu binafsi, je, ni kauli sahihi ambayo ameitoa ama ni vipi? Wewe unaweza ukaniachia maoni yako kupitia Upupu Podcast. Nimesema hii ni information na kuja kutoa uchambuzi wangu sasa rasmi kwa hii kauli yake. Mimi kama Haja the Credible nazungumza nini, takwimu zinasemaje kuhusu ngoma zake pamoja na ngoma zingine ambazo zimetoka, na huyu kenge ambaye au kenge ambao wameongelewa humu, hao makenge ni wakina nani? Kwa sababu tunaelewa hakuna kenge ambaye anaimba, right? Na Diamond wakati anatoa project zake, na alitangaza mwezi Oktoba, of course ni mwezi wa furaha na ngoma back to back, lakini tumeona project zimeingia hapo. Kuna wasanii wengi wamezileta ngoma. Mario akatoa ngoma, Alikiba akatoa ngoma, Harmonize akatoa ngoma, Mavokali akatoa ngoma, Chino pia wakaja na magoma yao na mdogo Sergeant. Sasa anao ni kenge yupi? Kenge wapi ambao yeye anawaongelea? Hakuna kenge msanii, kuna wasanii watu. Je, hao kenge ni watu na watu hao ni wakina nani? Je, ni sahihi Diamond kutumia kauli hii ya kwamba hakuna kenge aliyeweza kuingiza mguu kwenye project zake tatu? Karibu sana kwenye Upupu Podcast. Subscribe YouTube channel yetu, tunatumia Upupu Podcast. Unaweza ukalike, comment, share kwa ajili ya taarifa mbalimbali ambazo zinatokea. Mimi naitwa Dr. Upupu, masaa 24 niko hapa, mabibi na mabwana.